Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mheshimiwa Waziri, kwa maana hiyo nitambue uwepo wako Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini namuona pia Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Hassan Abbas, ndugu Deodatus Balile, Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, ndugu Bakari Machumu, Makamu Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, ndugu Gerson Msigwa, Msemaji Mkuu wa Serikali, pia ndugu Anita Mendoza yupo? Anita hakufika. Lakini ndugu wahariri wa vyombo vingine vya habari mliopo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kuungana na wengine kumshukuru Mungu kutujalia kukutana hapa leo. Nimefurahi nimekutana na wahariri kama kundi moja muhimu ndani ya nchi yetu, ingawa nimekutana nao nadhani siku 100. Mimi nilikuwa na hesabu leo ya 29 ndio 100, nikaambiwa hapana 26, wengine wananiambia hapana 27. Mradi nimekutana nanyi ndani ya vuguvugu la siku hizo hizo. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini baada ya kuwashukuru Jukwaa la Wahariri na wahariri wote mliopo, nishukuru pia watoto wangu wasanii kwa kuwa nasi, mmejitoa kuja kutushusha tension wakati tunazungumza haya. Tunawashukuru sana. Kwa ujumla, kama tunavyofahamu, vyombo vya habari mbali na kutoa habari na taarifa kwa wananchi na kuelimisha umma, vyombo vya habari pia vina mchango mkubwa kulinda umoja wa kitaifa, usalama wa nchi na pia kuchochea shughuli za maendeleo. Aidha, vyombo vya habari vinasaidia sana kufichua maovu kwenye jamii, ikiwemo vitendo vya uzembe kazini, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na mambo mengine kama hayo. Mmekuwa very active kwenye upande huo. Kwa msingi huo, kupitia kwenu wahariri wa vyombo vya habari, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ndani ya nchi yetu. Binafsi napenda niwashukuru kwa namna mlivyonipa ushirikiano tangu nimepata dhamana ya kuliongoza taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa nitashirikiana na kufanya kazi nanyi kwa karibu zaidi, ikiwa ni pamoja na kushughulikia baadhi ya concern au changamoto au yanayowasibu yaliyoletwa hapa na mwenyekiti wenu wa Baraza la Wahariri Tanzania. Kwa niwahakikishie kwamba serikali ninayoiongoza itakuwa pamoja nanyi. Tutafanya kazi kwa karibu na tutawashirikisha kama mmoja wenu alivyoomba. Ndugu zangu, sasa niende kwenye yale yaliyoulizwa leo hii. Ni vizuri kwamba mimi sikuja tu kuwaambia maneno nitoke niende zangu, lakini tunazungumza. Mmezungumza nami nitazungumza, na tutapanga mipango baadaye huko tukutane ili kumaliza haya ambayo leo hatutamaliza kuyazungumza hapa.
Nianze na aliyoyazungumza mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, na la kwanza alizungumzia hali ya uchumi ya vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari baadhi yao vinafungwa, vinashindwa kujiendesha. Na sababu ni kwamba imenyimwa matangazo. Sasa hili la kunyimwa matangazo sijui, sijalikuta kwenye meza. Katika faili zote nilizozitoa hili sikulikuta. Lakini pia niseme matangazo haya kuna ya serikali, kuna ambayo yanatolewa na sekta binafsi. Nadhani zaidi ni competitiveness ya vyombo vya habari kwenye kupata haya matangazo. Kwa wale ambao wako wanahima, wako active kupata haya matangazo na kwa wingi, na ni matangazo ya aina gani, yanalipwaje, wale wanakwenda vizuri. Lakini wale ambao hawajawa active, basi mambo hayawi vizuri. Nataka nikupeni mfano. Mimi kule Zanzibar, network yote akina Masuluhu, tumefungua kituo cha TV kinaitwa Sunet, Suluhu Networks TV. Lakini nadhani kimeanza mwaka jana kidogo kidogo, mwaka huu kimepata license ya kujiendesha. Lakini mpaka leo mishahara tunachanga, hatujawa active kupata matangazo ya kukiendesha hicho kituo. Bado tunachanga, kina Suluhu ndio tunalipana huko mishahara. Tunalipa wahariri, tunalipa watu wa news, tunalipa nani kwa kuchanga. Sasa wito wangu kwa wenzangu ni kwamba changamkieni matangazo, ndio mtaweza kugenerate pesa tuweze kulipa na kuendesha kituo. Sasa na wenzangu ambao wako kama kituo cha kina Suluhu, naomba wachangamke kwenye matangazo. Kama kulikuwa na hilo katazo, mimi sikulikuta, lakini nataka niwahakikishie wakati wangu huu sitakataza. Matangazo ni kinyang'anyiro na uwezo wa mtu kupata matangazo na kujiendesha. Lakini pia kulikuwa kuna swala la kulipa madeni ambalo Waziri Mkuu alishalishughulikia. Niwahakikishie tu kwamba nami nitafanya kazi na Waziri Mkuu tuone jinsi tutakavyoweza kulipa kidogo kidogo. Lakini katika madeni haya lazima tuyafanyie verification, tuyathibitishe kwamba ni madeni halali. Baada ya kuyathibitisha tutaanza kulipa kidogo kidogo. Hatutaweza kulipa kwa mkupuo, lakini kwa awamu baada ya awamu tutaweza kulipa. Swala jingine ni package ya corona stimulus. Ndugu yangu, hili ni zito kidogo. Niwe mkweli, hili ni zito. Kwa sababu kama nchi pia tuko kwenye mkumbo huu, nasi tunahangaika na wengine huko kutafuta package itakayo to stimulate kutokana na kudorora kwa uchumi kutokana na janga la corona. Sasa kwa sababu sisi wenyewe huku juu uchumi wetu tulikuwa tunakuwa kwa asilimia almost 7, tumeshuka mpaka 4, mwaka huu tunaomaliza 5.5. Alhamdulillah tunapanda. Sasa jinsi tutakavyopanda vizuri tunaweza tukaliangalia, lakini kwa sasa nataka niwe mkweli tu kwamba kwa sasa hatutaweza, kwa sababu hata uchumi wenyewe wa nchi na wenyewe uko kwenye hiyo package, tunahangaika kukombolewa huko. Sheria ya habari imeunda vyombo vinne vinavyofanya kazi zinazofanana. Nataka niwaahidi kwamba na pia ombi mkononi kwangu kuangalia chombo hiki cha msemaji mkuu wa serikali kuifanya taasisi ya kusimama yenyewe. Sasa wakati tunatizama hilo, tutayaangalia na haya mengine yote. Na katika kuyafanya hayo hatutafanya sisi pekee yetu serikali, bila shaka tutawataka Jukwaa la Wahariri mje, taasisi nyingine za vyombo vya habari, tukae pamoja, tuyaangalie na tuone tunakwendaje kwa manufaa mapana ya taifa letu. Si kwa manufaa ya upande mmoja, lakini mapana ya taifa letu. Kuna swala kwamba kwa nini baraza lisipate ruzuku ya serikali wakati bunge na mahakama zinapata. Sasa hapa ndugu yangu ni kwamba Bunge na mahakama, katiba inanibana kwamba hii ni kati ya mihimili mitatu ya dola, lazima ipate ruzuku kutoka serikalini. Baraza au jukwaa la wanahabari bado halijawa, lakini tuendelee na mazungumzo, tuone tutafika wapi, jinsi ya kufanya kazi pamoja, na kama kuna ruzuku ni kwa kiasi gani na vipi iweze kutoka. Tuendelee na mazungumzo. Kama anavyosema siku zote, mazungumzo siku zote hufikia pazuri. Jambo la nne uliongelea kwamba mipango yetu ya kiserikali dira ya 20 na 25 haikushirikisha vyombo vya habari, like haikuzungumzia sana vyombo vya habari. Vyombo vya habari, sekta ya habari ni moja kati ya sekta tunazofanya nazo ndani ya serikali. Kwa hatuwezi kupanga mipango mikubwa hivi bila kuiangalia vizuri sekta ya habari. Inawezekana hatukutaja activity moja moja ndani ya mpango, lakini kuna policy statements ndani ya mpango ambazo zitashughulikia vyombo vya habari. Sasa ili twende kwenye hatua hii ambayo umeitaja, inabidi sasa tuibue tulioyazungumza ndani ya mpango ule na tuanze kuyachakata sasa tunafanyaje ili vyombo vyote vya habari au taasisi za vyombo vya habari ziweze kuingia na tufanye nazo kazi kama vile ambavyo tungekuwa tunaona inafaa. Umekubali kwamba kuna kanuni nyingi zimefutwa ambazo zilikuwa haziko vizuri kwa vyombo vya habari, nami nilipongeze hilo. Lakini pia umesema ada za leseni zinalipwa kwa dola na ni kubwa. Mimi kama mdau wa chombo cha habari naungana nawe. Lakini mambo yote ni mazungumzo, sio? Na tuangalie sasa zile gharama halisi tunaweza kwendaje, kwa sababu tuliweka pia maeneo mengine leseni za aina hiyo au ada mbalimbali, lakini baada ya mazungumzo tukapunguza au kufuta kabisa. Hatutaweza kufuta kwenye leseni za habari, lakini tuangalie sasa kitu gani kipo katikati kinachofanya leseni ifike hapo. Kwa kuwa mimi ni mdau mwenzenu, nakumbuka nililipa akina Suluhu tulilipa dola 3,000 sijui kwa leseni gani, tukalipa tena dola 3,000 kwa mambo gani, lakini ndio sheria inavyosema lazima tufanye. Sasa kwa sababu tuna concern na hii sheria ni yetu wa Tanzania, hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tunazozitunga. Taka kitako tuziangalie na tuone tunafika wapi.